Sifu Yesu Kristo. Ninayo heshima kubwa kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Asanteni tena kwa maombi yenu. Tunamshukuru Mungu wakati huu wa likizo nimepata neema ya kuja kupumzika hapa Marekani takribani mwezi mzima. Nitakuwa kwenye state 7 ambazo nitakuwa pamoja na mambo mengine, lakini huduma na retreat. Na hapa niko Washington DC. Ninawakaribisha watu wote ambao wangependa kushiriki ibada pamoja nasi siku ya Jumapili saa 4 kamili ibada itaanza hapa Washington DC. Wale ndugu zetu wa Washington DC state, lakini wale walioko pia state ya Maryland pamoja na state ya Virginia na zile state nyingine zilizoko jirani na Washington DC, ninawakaribisha kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Timu hii kubwa ya watumishi wa Mungu kutoka Tanzania itahudumu katika ibada hiyo ya Jumapili, ibada kubwa ya maombi na maombezi. Tafadhali uweze kufika katika ibada ile. Neno kuu, baraka za Mungu katika nchi ya ugeni. Mungu alimbariki Ibrahim katika nchi ya ugeni, akambariki Isaka katika nchi ya ugeni, akambariki na Yakobo katika nchi ya ugeni, akambariki Yusufu katika nchi ya ugeni. Na wewe uweze kufika katika ibada ile, tuweze kupata neema ya kuomba pamoja. Pamoja nami naomba niwatambulishe watumishi wa Mungu nilioambatana nao katika retreat ya mwezi mzima hapa Marekani. Tunaye mchungaji Jesse Jonathan pamoja na mke wake dada yetu Happy. Tunaye mwinjilisti Cosmas Msumeno, lakini pia tuna mama mchungaji Kimaro katikati yetu, lakini tuna mwalimu Emilian Katubayemo na tuna mwimbaji maarufu sana Tanzania ndugu yetu Emmanuel William. Lakini pia tuna mwalimu wa neno la Mungu, mtumishi wa Mungu mwalimu Gadielson Mfinanga ambaye actually alikuwa anatupiga picha, lakini mwalimu Gadiel Mfinanga tunaye hapa pamoja kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Marekani. Tuko hapa timu kutoka Tanzania kwa mwezi mzima. Kwa mwezi mzima tutakuwa hapa Marekani katika state mbalimbali. Tunategemea kuwa baada ya kutoka Washington DC tutakwenda Massachusetts huko Boston. Baada ya Boston tutakwenda kule Minnesota Minneapolis. Baada ya Minnesota Minneapolis tutakuwa Kentucky. Baada ya Kentucky tutakuwa Columbus Ohio. Baada ya Columbus Ohio tutakuwa Chicago. Na kote huko tutakuwa na huduma mbalimbali. Tunawakaribisha wale wote ambao wanaweza kushiriki na sisi katika hizo state. Wale walioko jirani na Washington DC, ni zamu ya kwenu. Tunawakaribisha Jumapili, Washington imevamiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni.